Kaka yako ananifuatilia. Kwa hiyo jikaze, amka, kimbia. Mimi nitajua namalizana naye vipi.
Mimi nakufuatilia na naelewa nyendo zako zote zinazoendelea. Na hapo umekuja hapa, mazingira ninavyoyaona, naona kabisa hapa kuna mtu anaishi.
Good idea. Ni kweli najua, tena najua vizuri tu. Ila hiyo njia unayopita wewe usizani kwamba ni sahihi. Sio sahihi, japokuwa kwa sasa unaona ni sahihi. Ni kweli mdogo wako amekosea, ila kwa sasa ana mimba tena kubwa tu. Kwa hii mikiki mikiki unayompa itapelekea upoteze mwana na maji ya moto, ukose vyote kwa wakati mmoja. Wewe ni mwanaume, tumia akili. Mwanaume hawi na akili ya hivyo ya kukurupuka hata siku moja. Unatakiwa ukae ufikirie unamsaidia vipi mdogo wako. Sawa amekosea, lakini unakurupuka tu bila kujua faida wala hasara za hayo maamuzi unayotumia. Mtoto wa kiume hawi hivyo.
Naomba nisaidie kitu kimoja. Kwa hiyo mdogo wangu ndo anaishi hapa?
Katika maisha yangu sijawahi kuwaza kwamba nitakutana na mwanaume hana msimamo kama wewe.
Vipi, umefika muda mrefu sana?
Ah, hapana. Sasa hivi tu nimeingia. Shikamoo.
Marhaba, kwema?
Kwema.
Haya, vipi maendeleo kwako huko?
Ah, mimi niko salama, sijui wewe hapa.
Mimi niko salama. Lakini huu mguu unaouona huu, natoka serikalini. Imefika kipindi sasa nimeona kama ni ustaarabu nimeshautumia mwingi, kama kuvumilia nishavumilia sana. Sasa hivi niko tayari kumshtaki mtu kabisa, nimfunge. Yoyote nitakayemkuta na binti yangu mimi ninamfunga. Huu mwezi wa 4 huu mtu atumuone. Na nimefika huko wanaanza kunidhalilisha mimi, kunisema eti muda wote nimekaa kimya, sitoi taarifa. Kweli mdogo wako kunidhalilisha mimi kweli? Mimi nikikuagiza basi fuatilia, mlete kada hakuna. Tafuta mdogo wako hakuna. Kweli umeshindwa wewe?
Ah, hapana mzee. Yaani huu mguu unauona hapa, nimekuja hapa nilikuwa nakuja kukushauri kitu hicho hicho ulichokifanya.
Cha kwenda serikali za mitaa?
Kwamba uende ukatoe taarifa serikalini.
Na ndio nishaenda na nishatoa taarifa. Sasa huyu ambaye yuko na binti yangu nikimuona ama zake ama zangu.
Kwa sababu mimi katika kuchunguza nimechunguza sana. Nimepata ushahidi kwamba Chaya yuko hapa hapa.
Sehemu yupo wapi? Hiyo ni taarifa njema hiyo.
Sijajua sehemu.
Wewe hiyo sehemu uliyojua tayari twende. Twende sasa.
Mzee, ni kwamba iko hivi. Yaani nimekutana na mtu na yule mtu inaonekana kabisa anajua kinachoendelea kwa mdogo wangu. Na alichonisikitisha ni kwamba anasema Chaya na mimba.
Unasema?
Chaya ni mjamzito.
Chaya, yani Chaya mwanangu mimi, Chaya ndo mwenye mimba au? Yaani hizo stories upewa wewe umepewa na nani?
Kuna mdada nimekutana naye ndo ameniambia hivyo.
Sasa huyu mtu yani ana akili gani huyu mtu? Kwanza anampaje mimba mwanafunzi? Yaani mwanafunzi eti wewe una mimba inaingiaje mimba? Mimba kwa mwanafunzi inaingiaje mimba? Haya imeingizaje mimba hii lakini? Lakini haya yote uliyataka wewe. Uliyataka bwana. Nilikwambia mtafute ndugu yako. Haya. Naitwa babu, unaitwa mjomba. Umeridhika? Hivi huyo mtu unajua anapokaa, si ndio?
Ndio najua.
Yaani unajua mimi nitia hasara mimi? Hivi unajua mimi nimepata hasara mimi? Mimi nakwambia ndio maana inafika kipindi kuna wazazi wengine haki ya Mungu anakataa kusomesha watoto wa kike. Yaani anasahau kabisa, anasahau uwekezaji ambao mtu ameuweka. Ningekuwa na tofali ngapi mimi? Singekuwa nimeongeza kibanda mimi huko. Lakini yote nilikuwa napambana kwa ajili yake. Lakini yote hayo yeye ameona hakuna cha ziada zaidi aje na tumbo, aje na mimba. Naomba unitafutie huyo mtu ambaye amekupa hata kidokezo. Si umesema ni mwanamke? Mbembeleze unavyobembeleza. Bembeleza unavyoweza. Mlete kwangu. Huyu atanionyesha mimi alipo mwanangu pamoja na huyo kada. Haki ya Mungu. Taarifa zipo serikalini. Sasa unaweza kukuta mimi nikachukua sheria yangu kabla ya wao kufika huko serikalini. Hivi watu wananichukulia ni kijiji? Wananichukulia eti? Au wewe unanichukuliaje mimi? Siwezi kung'ata eh? Siwezi kuua eh? Safari hii mtajua. Mtajua nyinyi kwa nini mpaka sasa hivi ba mdogo huyo yupo na hana hata ba mdogo ndani huko. Ndio mtakapojua. Mimi nitaua mtu, haki ya Mungu naua mtu. Si umeelewa?
Ndio mzee.
Usilale sasa.
Sawa mzee.
Nenda sasa. Unasubiri nini? Nenda. Alafu sasa wewe uende huko ukae miezi mitatu minne na ndio uje urudi. Maana ndio ushazoea. Chaya! Chaya!
Pole. Kwani vipi? Mbona imekuwa ghafla hivi?
Matilda, nimedondoka. Nimedondokea tumbo. Naumia.
Pole sana.
Matilda. Naomba unisaidie jambo moja kabla sijafa. Matilda, mimi nimedondoka. Na sidhani kama nitaendelea kuishi. Sidhani. Kwa hiyo naomba unisaidie. Unipeleke shule nikaweze kuiaga shule yangu ambayo nimesoma. Matilda.
Lakini hujaonana na Kada bado?
Aya, najua na sitakufa bila kumwona Kada. Kwa sababu ni mwanaume ambaye nilitokea kumpenda na nilimweka moyoni.
Basi. Basi.
Matilda.
Pole.
Nisaidie.
Usijali, nitakusaidia. Usijali, nitatimiza hizo ndoto unazozitamani.
Sawa. Naomba ufanye kama unavyoongea.
Sawa. Lakini kuna sehemu twende kwanza.
Sawa. Matilda, naomba unisaidie unitoe hapa haraka. Najisikia vibaya. Hapa najikaza tu watu wasijue. Lakini naomba twende haraka sana ukanivua uniform. Nivae nguo za nyumbani. Maana sihitaji kufa na hizi nguo za shule.
Sawa, lakini usiseme hivyo. Utakuwa sawa tu.
Hapana, hapana Matilda, niko vibaya.
Utakuwa sawa tu, usijali. Jikaze.
Nilikwambiaje? Au unafikiri huku unapokimbia ndio mkombozi wako? Wewe ndugu yangu, mbona unielewi? Haya, huku sasa unakimbiaje? Huku unakimbia wapi?
Nisikilize, mbona hii simu? Simu hii hapa. Nigee shilingi 10,000 tu. Nigee 10,000, mimi nataka niondoke. Nigee 10,000 tu.
Nikikopa unataka msaada na mimi. Muda ule nilipokuwa nakuonya, ungenisikia. Zile vionyo vyangu vyote vilikuwa msaada kwako. Ha, umeshaharibu. Hapo unakimbilia wapi?
Lenadi.
Mimi sina msaada kwako. Msaada wangu ni yale ambayo nilikuwa nakwambia.
Lenadi. Lenadi, shika simu nipe 5,000 tu. Nipe 5,000 tu. Nipe 5,000 Lenadi, nipe 5,000. Mimi ndugu yako najua Lenadi. Haya mengine yote haya yameenda, yamefanyaje, lakini mimi ndugu yako. Sasa wewe kama utakuwa unajidai unakaza kaza katika vitu hivyo, unaharibu, unajua mimi ndugu yako. Shika, shika hizi.
Kada, Kada, mambo yashazidi kuharibika na Chaya haonyeshi dalili yoyote kwamba atapona. Kweli ulisema kwamba unataka kuonana naye mara ya mwisho kabla hujaondoka, lakini kwa hili nimeshindwa. Yaani kwanza sikushauri kabisa, bora uondoke tu na uende mbali.
Brother, ndugu yangu, nahisi umesikia. Nakuomba uondoke. Ondoka mapema. Naomba uondoke katika maeneo haya. Hii sehemu sio salama. Ndugu yangu, unaweka begi chini. Unanikaidi.
Naomba unisikilize. Asante sana kwa msaada wako. Umenisaidia mpaka kufika hapa. Unaona mimi siwezi kukimbia afu nikamwacha Chaya. Siwezi kwenda mbali afu nikamwacha Chaya katika hali hii. Kumbukumbu zangu zinanipa mimi ndo nimemsababishia matatizo, hamna mtu mwingine yoyote yule. Kama ningemwacha na masomo yake asingefika hapa. Kama ningeweza kuzuia hisia zangu kwake asingefika hapa.
Unanikaidi.
Nakukaidi.
Wewe mimi si ndugu yangu. Nakuomba unisikilize ndugu yangu. Naomba ukimbie. Huu sio muda wa kusimama tena hapa.
Sasa nisikilizeni. Mimi naenda huko huko tutamkuta tu hilo hilo.
Kada.
We Kada. We Kada.
Baba.
Mwanangu Chaya.
Chaya.
Baba mdogo.
Mbona nimekutafuta siku nyingi mwanangu, ulikuwa wapi? Na kwa nini upo kwenye hali hii?
Kaka.
Mdogo wangu.
Nisamehe kakaangu. Baba mdogo nisamehe.
Na kwa nini upo kwenye hali hii? Kwa nini uko hivi? Eh?
Kaka.
Na mdogo wangu.
Naomba unisamehe kakaangu.
Mimi nimeshakusamehe. Nimeshakusamehe mdogo wangu. Sawa?
Fanya mpango basi. Tafuta hata usafiri tumpeleke dadako hospitali. Eh?
Chaya.
Chaya. Bwana nini mwanangu?
Zangu umeisha baba.
Pole Chaya. Hapana Chaya, usiseme hivyo, usiseme hivyo Chaya.
Siongee hivyo mdogo wangu. Siongee hivyo mdogo wangu. Hebu tuende hospitalini kwanza.
Utapona Chaya. Pole Chaya.
Nitakachokufanya Kada wewe, binti yako akifa. Utaona. Wewe, alafu una aibu umekuja. Umekuja kufanya nini nakuuliza? Umefanya nini binti yangu nakuuliza?
Nakupenda Kada.
Mwanangu. Unajua ndio umefanya umekuwa hivi lakini. Eh?
Hapana. Ana makosa.
Kwa nini sio na makosa? Eh? Kada. Mwanangu akipata shida, nitakachokufanya wewe. Wewe.
Chaya.
Chaya. Chaya.
Chaya.
Chaya.
Chaya.
Chaya.
Chaya.
Chaya.
Chaya.
Chaya.
Chaya.
Chaya.
Chaya mwana. Chaya.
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 Chaya. Chaya.
Chaya.
Kada. Maisha unapoteza kwa ajili yako. Mapenzi gani uliofanya haya? Familia itakuwa sawa na wewe.
Chaya. Chaya mwanangu.
Chaya.
Hapo umefurahi sio? Nauliza umeridhika? Halafu ulipokosa hivyo umekuja mpaka hapo, umefuata nini hapa?
Umelizika. Umelizika na kuuliza. Kada. We Kada. Unaona ulichokifanya?
Nitaringa, nitaringa mimi nitaringa. Nitaringa, nitaringa mimi nitaringa. Nitaringa, nitaringa mimi nitaringa. Nitaringa, nitaringa mimi nitaringa. Nitari.
Nitaringa mama chaya,